Mtazamaji wa Medani Television, bado tupo katika kipindi cha maombolezo yaliyolikumba taifa la Tanzania. Na katika kuendelea kukumbuka mema aliyoyafanya Rais na Amiri Jeshi Mkuu mstaafu wa awamu ya tatu nchini Tanzania, Benjamin William Mkapa, Watanzania wameeleza mchango mkubwa aliofanya katika taifa, huku wakibainisha matukio ya kihistoria aliyoshiriki wakati wa kipindi chake cha uongozi. Akizungumza na Medani Television, afisa habari wa klabu ya golf ya Lugalo, Captain Suleiman Semunyu, ameeleza namna anavyomkumbuka marehemu Benjamin William Mkapa, hasa katika ufunguzi wa uwekaji wa jiwe la msingi katika uwanja huo wa golf ambao ni mali ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Watoto tunakumbuka mchango mkubwa ambao amefanya katika sekta mbalimbali, lakini sisi kama mchezo wa golf hapa Lugalo Golf Club tunamkumbuka kwa sababu tarehe 29 Oktoba mwaka 2005 aliweza kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa uwanja huu. Kipindi hicho kukiwa na viwanja 9 pekee, lakini pia kulikuwa na wachezaji au wanachama 50 pekee, hakukuwa na watoto. Lakini tukizungumzia sasa mfano watoto na watoto zaidi ya 60. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba haya ni matokeo ya uwekaji wake wa msingi mzuri katika uwekaji wa jiwe la msingi katika uwanja huu. Lakini kwa wanachama tuna wanachama zaidi ya 400. Kwa hiyo yote haya tunaweza kusema kwamba ni mafanikio makubwa ambayo msingi wake ambao ameuweka yeye baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa uwanja huu. Lakini pia viwanja sasa hivi imekuwa na viwanja 18 ambapo zamani ilikuwa ni viwanja 9. Lakini pia umekuwa moja kati ya viwanja bora pendwa hapa nchini Tanzania vya mchezo wa gofu. Kwa hiyo historia haiwezi kusahaulika kwamba kwa namna moja au nyingine mchango wake umekuwa mkubwa sambamba na aliyekuwa mkuu wa majeshi enzi hizo, Afande General Waitara, kutokana na nguvu ambayo aliweka katika ujenzi wa uwanja huu, na yeye akaona kwa namna moja au nyingine akiwa amiri jeshi mkuu aweze kuunga mkono jitihada hizo na kuja kutuwekea jiwe la msingi ambao tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi kutokana na kazi kubwa aliyoifanya, ambayo sasa matunda wanayapata hata watu ambao pengine hawakudhani kwamba kile ambacho alikifanya wakati ule kitakuwa na manufaa haya sasa.
Na pengine sasa kama Golf Lugalo hapa mtamkumbuka kwa namna gani ama mtamwenzi kwa namna gani?
Kama tujuavyo, huu ni uwanja wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kuna namna ambavyo natumai tutapata maelekezo kutoka kwa mlezi wa klabu hii ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Afande Venance Mabeyo na mwenyekiti wetu Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo. Watatupa maelekezo nini hasa kifanyike katika kuhakikisha hili linafanyika au katika namna ambavyo tunaweza kumwenzi kutokana naye kuona umuhimu wa kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa uwanja huu.
Na unaambia nini sasa wapenzi wa mchezo wa gofu na wachezaji kwa ujumla?
Katika wiki hii ambayo imetangazwa na rais wetu kwamba ni wiki ya maombolezo, siku 7 za maombolezo, basi pia na wachezaji gofu watumie nafasi hiyo, hasa wanachama wa klabu ya gofu ya Lugalo waendelee kukumbuka mazuri ambayo yeye ameyafanya katika wakati wake, likiwemo hili la uzinduzi wa uwekaji jiwe la msingi wa uwanja huu kama moja kati ya vitu ambavyo wameweza kuvifanya katika maisha yao ya mchezo wa gofu.
Naye mchezaji wa golf Dr. Mdolwa amemweleza Benjamin Mkapa kwa namna yake tangu kipindi cha uongozi wake hadi kumaliza muda wake wa uongozi.
Mimi nasema jamani, tumkumbuke. Kwanza kumkumbuka kwa sala, kila mtu kwa dini yake, lakini pili kukumbuka yale mazuri aliyoyafanya na kuwafundisha watoto wetu, wajukuu zetu, kuwa yeye huyu bwana alifanya nini. Alikuwa ni rais wa awamu ya tatu, kulikuwa na changamoto gani katika nchi hii? Je, amechangia nini katika kuendeleza gurudumu hili la maendeleo? Kwa mfano, uchumi ulikuwa umedorora sana kama nilivyosema, na viwanda vilikuwa havizalishi. Kwa hivyo yeye akahakikisha kwa kweli vinazalisha kwa kufanya ubinafsishaji na ubia na serikali na watu binafsi. Yeye tunamuenzi kwa hilo, kwa sababu amefufua, amekickstart ile ufufuko wa uchumi. Kwa hivyo katika wiki hili tukumbuke mambo yote hayo, na kwenye maredio na nyinyi kwenye runinga, kuangalia stori zake, Ametoka wapi, amesoma wapi, amefanya nini. Kwa hivyo tukifanya hivyo kwa wiki nzima tutakuwa tumemtendea haki.
Marehemu Benjamin William Mkapa aliongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa rais na amiri jeshi mkuu kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka wa 2005, nafasi aliyomwachia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye naye aliongoza serikali hiyo kwa kipindi cha miaka 10 hadi kufikia mwaka 2015, na baadaye Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais na amiri jeshi mkuu hadi sasa. Atakumbukwa kwa mengi aliyoifanya ndani ya taifa la Tanzania, huku sala na maombi kwa Watanzania wote vikiwekwa kipaumbele katika safari yake ya mapumziko ya milele ambayo inatukumbusha kuwa sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kutoka Lugalo Golf Club, naitwa Florian Lutahiwa wa Medani Television.